Kwa jina anaitwa Sam Mollel, ni mwenyekiti wa taifa wa wafanyabiashara wa madini, wanunuzi na wauzaji madini Tanzania, TAMIDA. Siku ya leo tuna msiba mkubwa sana wa kitaifa na TAMIDA inatoa salamu za rambirambi kwa niaba yangu binafsi mwenyekiti, kwa niaba ya wafanyabiashara wa madini, tunatoa salamu za rambirambi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunatoa salamu za rambirambi kwa familia na yote ya marehemu hayati aliyekuwa rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa aliyetutoka hivi karibuni, na tunatoa pole sana za dhati kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Msiba huu ni wa kaya yote, ni wa dunia nzima, Afrika nzima na Watanzania wote. Kipindi hichi cha maombolezi na huzuni, tunamtakia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli awe na nguvu na subira kwa kipindi chote cha kuweza kuhimili kishindo hichi cha kuondokewa na mpendwa wetu rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa pamoja na familia yake na Watanzania wote. Tuko pamoja kipindi chote hichi cha maombolezo. Mungu ametoa na Mungu ametoa, lihimidiwe jina lake. Amen.
Mtamkumbuka kwa lipi? Mtamkumbuka kwa lipi zaidi?
Tuna mengi ya kumkumbuka hayati Benjamin William Mkapa. Kwanza ndio alikuwa ufunguo wa kuifanya Tanzania kutambulika duniani kwamba tunaweza kuzalisha madini aina mbalimbali, na alikuwa ni ufunguo wa wawekezaji kuingia Tanzania kwa ajili ya kuendeleza sekta ya madini. Vile vile nakumbuka mwaka 1998 alikuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa sana uliofanyika Tanzania hapa katika mji wa Arusha, kwa the Chief Executive of Mining Companies, ambaye ni makampuni makubwa yaliyotoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, walifanya mkutano mkubwa hapa Tanzania mwaka 98. Kuanzia hapo Tanzania ilianza kujulikana na wawekezaji wengi wakawa wamekuja Tanzania kwa ajili ya milango ilifunguliwa na rais mstaafu aliwahakikishia kwamba kutakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara hapa Tanzania. Kwa hiyo walimiminika na kufungua makampuni kadha wa kadha ya uchimbaji madini Tanzania. Vile vile tunamkumbuka kwa kazi kubwa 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 aliyoifanya. Ndiye aliruhusu ujumbe wa Tanzania kwenda Marekani mwaka 2002 wakati Tanzanite ilihusishwa na kikundi cha ugaidi cha Al-Qaeda ya Osama bin Laden, kwamba faida ya Tanzanite inapatikana ilikuwa inafadhili magaidi duniani. Kwa ujumbe huu ndio ulikuwa na Marekani kusafisha tuhuma za Tanzanite na Al-Qaeda. Alisimama imara na wafanyi biashara na serikali kwa ajili ya kuondoa hizo tuhuma na kuimarisha uchimbaji wa madini ya Tanzanite na biashara na kuifanya Tanzania kujenga amani na imani kwa walaji wa Tanzania duniani, ambapo asilimia 85 ya madini yote yanazalishwa Marekani inaingia kwenye soko la Marekani. Kwa hiyo biashara ya Tanzanite iliimarika kuanzia wakati huo kwa kurudisha imani. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana rais wetu aliifanya mstaafu, na tunamkumbuka hapa na tutazidi kumkumbuka. Na kuyaenzi haya ni kufuata yote ya mazuri aliyofanya, tutafuata nyayo zake ili kuiweka Tanzania katika mahala pazuri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.